Watu wasiojulikana wamemwagia mafuta yanayodhaniwa kuwa ni petroli na kisha kumchoma mtoto moto na kusababisha kifo cha mwanamke aitwaye Neema Towo au kwa jina jingine Martha mwenye umri wa miaka 30, mfanyakazi wa BOT benki tawi la Kahama Shinyanga, ambaye pia alikuwa mkazi kwa Mbonde kata kwa Matias wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Waandishi wa habari tulifika katika kanisa la KKKT usharika wa Tumbi ambako mwili wa Martha umeagwa kisha kusafirishwa kwenda Moshi Kilimanjaro kwa maziko, ambapo baba mzazi wa Martha Ndeonasia Towo amesimulia kilichotokea mwanaye. Mzee Towo amesema Martha alifanyiwa kitendo hicho Machi 3, 2023 saa 4:30 usiku maeneo ya Mitamba wilayani Kibaha, ambapo wahalifu hao walimpigia simu Martha akiwa kanisani KKKT usharika wa Tumbi na akatoka na kuwafuata, kisha waliondoka naye na kwenda kumfanyia ukatili huo. Mzee Towo anasema anaamini Martha hakuchomwa moto tu bali pia alichomwa dawa iliyoharibu figo zake, na kuongezea kuwa binti yake ni jasiri, kwani alipambana na kukimbia akiwa ameungua hadi nyumbani, hadi nyumba za jirani na kuwataja namba za baba yake ili wampigie, ambapo baadaye polisi walijulishwa na kumchukua hadi hospitali ya Tumbi kwa matibabu na kuhamishiwa Muhimbili kwa matibabu zaidi, na alifariki usiku kwa mkia Alhamisi Machi 9, 2023. Moto ule ulivyokimbia usingemuua, lakini kumbe waliharibu figo kwa kumchoma madawa. Naomba mjifunze masuala ya simu, halafu msidanganyike. Watu wa usalama wameangalia kwenye CCTV wakamuona ametoka nje ya geti, kisha ndiyo mwisho wake. Kutazama habari yote kwa urefu, tafadhali sana endelea kutufuatilia Aza Media na utasikia mengi sana kuhusiana na hili. Hakika pole kwa familia ya bwana ya mzee Towo ambaye amempoteza mwanawe kipenzi ambaye alikuwa anafanya kazi katika benki ya BOT. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina Bwana lihimidiwe. Lakini tuwe waangalifu sana tunapokuwa ibadani, tafadhali sana tuzime simu. Lakini pia utafanya jambo la muhimu sana ukisema asante Mungu, kwa sababu ni neema ya Mungu tu uko hai hata sasa. Ni mangapi umepitia lakini bado umebaki salama. Sema asante Mungu, asante Mungu. Dondosha komenti yako hapo chini kuhakikisha kwamba Mungu aendelee kukulinda na aendelee kukupa afya bora na uzima tele. Hakika pole kwa familia ya mzee Towo kwa kumpoteza binti yao mpendwa Martha. Subscribe channel hii ili uendelee kupata habari za kina juu ya Martha. Ni wakina nani waliohusika na tukio hili, basi tutakufahamisha.